Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? How's today guy? I think everybody's okay. Afternoon guys, kuna mtu amenishtakia, dada mmoja akanambia alijifungua last month. Sasa alikuwa amemleta mdogo wake kwa sababu ya kumsaidia. Amemfuma mdogo wake na mume wake. Mama lao, nilikuwa na kisu mkononi, kwa hasira nikajikuta kwa bahati mbaya nimempiga mdogo wangu kile kisu. Tu hivi tumemchukua tumempeleka hospitali. Mama lao, unanishauri nini kwa hii situation? Sikia niwaambie watoto wa kike pia kina baba pia kina mama. Baadhi ya wanaume wa dalili za kiama hawana hofu ya Mungu, na ndiye maana unaona baadhi yao wanalala na wafanyakazi, wengine wanalala na wadogo wa wake kama hivyo, wengine wanalala na watoto wao. Sasa kwa hiyo kuna vitu vingine kama uko kwenye ndoa yako, you supposed to be careful, supposed to be serious. Kuwa sana makini na kitu kama hicho, sababu usimtrust sana mwanaume. Don't trust the man. Please, labda ule mwenye hofu ya Mungu. Lakini baadhi ya wanaume wengi sasa wa dalili za kiama hawana hofu ya kufanya kitu chochote, na ndiye maana kuta baadhi yao wanalala mpaka na watoto wao, itakuwa mdogo wako. Sasa kwa hiyo kitu ulifanya mistake, usingemuua mdogo wako kwa ajili ya mwanaume, ukampiga kisu hivi, akifariki utasema nini? Utakuwa mgeni wa nani? Sababu mwanaume ni mtu mmekutanania mtu uzima. Mwanaume mnaweza mkaachana. Kweli sipongezi hilo kosa amefanya, ni kosa likubwa, lakini kwa vizuri kumpeleka kwa wazazi, kushtakia wazazi. Ilikuwa sio kuchukua sheria kwa mkono wako, unachukua unampiga kisu mdogo wako, amefariki, itakuwaje? Kwa mfano, wanaume wako wengi tu duniani na wanawake pia wako wengi. Usimuue ndugu yako kwa sababu ya mwanaume, sababu baadhi ya wanaume ndo wanaleta fitna kwenye ndoa. Wanaume wengi baadhi yao ndo wanafitinisha ndoa zinakuwa na vurugu. Tizama kama hapo kisha lala na mdogo wako, kuna mapenzi tena? Utamwamini? Uaminifu umekufa, maanake baadhi ya wanaume ndio wanaharibu ndoa. Sasa kwa hiyo mwanamama, muombe msamaha mdogo wako, mshughulikie mdogo wako apone, and then kama